Katibu Mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amekitaka kizazi cha sasa hivi kuwa na wajibu wa kuyasimamia yale yote yaliyoasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kujenga taifa bora na imara. Dr. Nchimbi ameyasema hayo katika Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Mwalimu Nyerere kilichoko katika wilaya ya Butiama mkoani Mara, anakoendelea na ziara yake mkoani humo. Amesema Mwalimu alikuwa na maono ya hali ya juu kuhusu vijana wa nchi hii.
Baba wa Taifa alitamani kuwa na taifa lililojaa wasomi ambao wanatumia usomi wao kulitumikia taifa letu. Na ndio maana Baba wa Taifa alisema vijana wa Tanzania wasikubali kupotoshwa, vijana wa Tanzania wasikubali kupotezwa, vijana wawe na tija kwa taifa badala ya kuwa mzigo kwa taifa. Na sisi kizazi cha sasa tuna wajibu wa pekee wa kuyasimamia yale yote ambayo Baba wa Taifa aliyasimamia katika kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea kuwa bora zaidi. Tunawashukuru wale wote waliosimamia ndoto ya Baba wa Taifa ambayo imetufikisha kama taifa hapa tulipo leo, lakini na wale walioanzisha wazo la kutaka kujenga chuo Butiama.
Mgombea mwenza huyo mteule wa CCM katika uchaguzi mkuu ujao wa urais amempongeza Rais Samia kwa kutoa kiasi cha shilingi bilioni 102 za ujenzi wa chuo hicho. Amesema kazi kubwa inayofanywa na Rais Samia ni dhahiri shahiri ya kwamba inaakisi falsafa za Mwalimu Nyerere.
Mkiangalia kwa makini, mkisoma falsafa ya Mwalimu Nyerere, mkijifunza ambavyo Nyerere alikuwa analijenga taifa letu, mtagundua kwamba hata katika 4R za Rais Samia unaiona wazi wazi kwamba tabia ya Mwalimu Nyerere imeakisiwa sawa sawa na Rais Samia Suluhu Hassan. Rais wetu anatamani maono na mapenzi ya Baba wa Taifa yadumu katika taifa letu. Rais wetu anatamani nchi yetu iendelee kuwa na mshikamano, iendelee kuwa na umoja. Rais wetu anatamani nchi yetu ipige maendeleo ya kasi na kuwa moja ya nchi kubwa duniani.
Mapema Dr. Nchimbi alizuru kaburi la Baba wa Taifa kijijini Mwintongo, ambapo pia alifanya mazungumzo na familia ya Mwalimu iliyomkabidhi kifimbo kama kile cha Mwalimu Nyerere. Akiwa kaburini hapo, Dr. Nchimbi ambaye ni mfuasi kindakindaki na wa kivitendo wa Mwalimu Nyerere pamoja na mkewe Mama Jane Nchimbi waliweka mashada ya maua na yumkini kimoyomoyo aliomba mzimu wa Baba wa Taifa umuongoze katika majukumu yake ya sasa na ya mbele ya safari katika kulitumikia taifa. Ni Abu.